Uongozi wa klabu ya Young Africans wamekubaliana kuachana na aliyekuwa kocha wao Nasreddine Nabi baada ya Nabi kugoma kuongeza mkataba katika msimu mpya wa mwaka 2023-2024. Nasreddine Nabi alijiunga na Yanga akiingia kwenye dirisha dogo la usajili, lakini hakufanikiwa kupata chochote. Msimu unaofuata akifanikiwa kuipa Yanga taji lao la kwanza baada ya kukosa ubingwa kwa miaka 4 mfululizo, akafanikiwa kuipa Yanga taji la kwanza la kombe la ligi kuu, na ikiwa Yanga unbeaten michezo 49 bila kupoteza mchezo wowote wa ligi kuu. Hivyo Yanga wakaweka historia ya kucheza unbeaten ya 49, lakini walifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na ubingwa wa FA, wakapata tiketi ya kwenda kucheza kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu wa mwaka 2022-23 kocha Nasreddine Nabi alifanikiwa kuipa ubingwa wa ligi kuu Young Africans mara mbili mfululizo, lakini pia akiipa ubingwa wa kombe la FA, akiipa ubingwa wa kombe la ngao ya jamii, lakini pia akiipa ubingwa ya kufikisha Young Africans kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho Young Africans haijawahi kufika kwenye hatua hizo tokea kuanzishwa kwake. Hivyo Nasreddine Nabi kupitia yeye na technical bench lake wametengeneza rekodi kubwa sana kuitengeneza Young Africans bora ambayo haijawahi kutokea kwenye kizazi cha sasa kuwa na Young Africans iliyokuwa bora zaidi. Hivyo baada ya mafanikio yote hayo ambayo Nasreddine Nabi ameyapata ndani ya kikosi cha Young Africans, ndivyo matajiri wakubwa barani Afrika kutamani huduma yake. Taarifa zikaanza kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kocha Nasreddine Nabi anahitajika kujiunga na matajiri wa Afrika ya Kusini, hawa ni Kaizer Chiefs ambao wanamhitaji kocha Nasreddine Nabi baada ya kufanya vizuri akiwa na Young Africans. Lakini stori nyingine, Nabi akiwa akihitajika kule Afrika, kule nchini Arabuni, kwenye falme za Kiarabu, lakini bado kukawa na mvuta vuta ni kuvute, huku Young Africans wao wakiwa wanaendelea kuamini kwamba Nasreddine Nabi anaweza kubaki kwenye mikono yao. Jana usiku watu walishtuka baada ya kuona posti ya mchezaji wa Young Africans Dennis Nkane maarufu kama Wanda Kid akiposti picha akiwa na Nasreddine Nabi akiandika kwamba kila la heri kocha, nenda uendapo, tutakukumbuka sana na tunakupenda, tunakutakia kila la heri huko unapokwenda. Ndicho ambacho alikiandika Dennis Nkane, na mashabiki wa Young Africans na wapenda soka walishtuka kusikia hivyo. Kwa hiyo ndipo sasa wakaanza nini kimeendelea, nini kimeendelea. Baadaye Young Africans wakatoa statement maalum inayosema kwamba tumeachana na kocha Nasreddine Nabi baada ya Nabi kugoma kuongeza mkataba kwenye kikosi chao. Imekuwa ni huzuni kwa wana Young Africans, imekuwa furaha kwa Simba Sports kuona kocha ambaye alikuwa akiwasumbua, kocha Profesa Nasreddine Nabi. Hakika kama taifa la Tanzania, hakika kama wapenda soka tutakukumbuka. Tunajivunia kuwa na kocha ambaye amewahi kupita kwenye ardhi ya Tanzania kufanya makubwa. Kocha Nasreddine Nabi amefanya makubwa sana kwenye misimu yake miwili alikuwa Young Africans. Anaondoka Yanga akiwa na mataji sita, mawili ya ligi kuu, mawili ya FA, mawili ya ngao ya jamii, lakini pia tutamkumbuka zaidi kwenye historia ya Yanga ile fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Yanga walipoteza dhidi ya klabu ya USM Alger kule nchini Algeria. Baada ya hapo, Nasreddine Nabi ataendelea kuishi kwenye mioyo ya mashabiki na wapenda soka nchini kwa kile ambacho amekifanya kwenye karne yetu hii ya soka. Kila laheri kocha Nasreddine Nabi huko uendapo. Kama wananchi, kama Watanzania tutakukumbuka sana. Umeacha nafasi kubwa sana, umeacha funzo kwa makocha wazawa, umeacha funzo kwa makocha wengine ambao watakuja kuchukua nafasi zako. Hakika Young Africans kwenye uongozi, technical bench, wana deni kubwa kuhakikisha kwamba wanamleta kocha ambaye anaenda kuvaa viatu vyako, kocha Nasreddine Nabi ambaye umefanya makubwa kwenye kikosi cha Young Africans, umefanya makubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kila laheri kocha Nasreddine Nabi huko unapokwenda.